Tuko kwa villa.
E bwana, Zari tunafahamu yuko pande za UGANDA.
Kwa village in William Otuto Tuko kwenye village, tuko kwenye villa.
Sasa hebu kwanza tuanze hapa. We kama ni mmoja ya mtu ambaye unamkubali Zari the Boss Lady, gonga like kwenye hii video, lakini kama haumkubali unagonga dislike kwenye hii video.
The village. Huh?
Sasa Zari yuko UGANDA na tunafahamu kwamba ametujuza kwamba ameenda kwa ajili ya biashara zake fulani hivi, si ndivyo? Amekuwa akitujuza vitu vingi, japo pia anaonekana akiwa ameenda kuisalimia familia yake, lakini pia wengine wanasema kwamba labda amekimbia corona kule Afrika ya Kusini.
Kweli.
Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vinatajwa, lakini ukweli ndio hivyo, Zari yuko pande za UGANDA. Sasa tukurudishe nyuma kidogo, hii story kidogo inabidi tuweze kuilink na story ya nyuma kilichowahi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kipindi cha nyuma kuna nyumba ilishawahi kutrend kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady kwamba ndio nyumbani kwao. Nyumba hii ambayo unaiona kwenye hiyo picha, au sio?
Yeah.
Nyumba hiyo inaonekana ni nyumba ya kina Zari the Boss Lady na baba yake mzazi.
Ilikuwa ni ya kawaida sana.
Ilikuwa ni nyumba ya kawaida, ilikuwa kipindi hicho alikuwa hajamalizia hiyo nyumba, alikuwa amejenga lakini hakuimalizia. Sasa ilikuwa ni moja ya nyumba ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanamsema Zari, Zari na show off, lakini kwa hata hajengi na vitu kama hivyo, anajijali mwenyewe na vitu kama hivyo,
Anajijali mwenyewe, anakula bata, kumbe wazazi wake wanateseka.
Issue kama hiyo. Unajua
Unajua ni wachache ambao wanapata uwezo wa kifedha alafu wanajali familia zao, au sio?
Kabisa.
Ya wengi aga wanajijali wenyewe alafu wazazi wanawaacha kama walivyo. Kwa hiyo hata kwa Zari pia, baada ya watu kunasa hiyo nyumba kwamba ha, kumbe hapa ndo kwa kina Zari. Ah, imekuwaje sasa nyumba kama hii na nini na nini? Si unajua watu wakaanza kumsema wewe unajifanya wewe una show off, unaonesha magari kumbe nyumbani kwenu wanalala njaa, wasapoti nyumba one ilivyo mbovu.
Kabisa. Sema una show off, hela, wasapoti nini kabisa. Unajua ni kitu ambacho kiliwahi kutokea kwenye mitandao ya kijamii, watu wakamsema sana, wambea wakamsema sana Zari. Sasa Zari akawa ametunza tu na Zari hapendi kusumbuliwa kutokana na issue za pesa kama unafahamu. Ndio maana hata kwenye nyumba ya Diamond Platnumz akaondoka mapema kabisa sana.
Yaani hapendi kuaibika, eti mtu amseme kwa fedha. Ah, wewe
Kabisa. Ndio maana nyumba ya Diamond ameiacha kabisa, na inasemekana na ufunguo kabisa kaurudisha. Yaani ni kwa kuonyesha kwamba na yeye pia uwezo anao wa kifedha kabisa.
Kwamba mna funguo yenu hayo hapo.
Ndio maana pia watoto wanakuta amekaa nao watoto mwenyewe anawapa kila kitu wanachohitaji, kamkaushia na damu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye hapendi kusumbuliwa kutokana na issue za kifedha
Na wale watoto wa Sifa wanaonekana wanakula burudani bwana, wako fresh.
sana. Watoto wanakula bata sana, watoto wale wa Zari bwana, wanakula bata sana
Hataki kuonekana mzembe kwamba watoto wanapata tabu eti kisa Diamond atoe pesa.
kabisa. Ni issue ambayo inaonekana sasa. Hatimaye sasa awamu hii Zari amethibitisha uwezo wake wa kifedha, ameamua kujenga ile nyumba vizuri ya babake mzazi, si ndivyo? Na ametuonyesha video ambayo inamuonyesha yeye akiwa na babake mzazi na kusema kwamba hapa ndo nyumbani kwao ambako ni kule UGANDA. Akasema kwamba hapa ndo kijijini kwao, na watu walikuwa wanasema kwamba nyumba ilikuwa mwanzo hajamalizia. Sasa hivi nyumba hii kwenye hii video ambayo sasa hivi inaonekana ni nyumba fulani hivi ambayo ni classic, kaipiga vizuri, kaipiga ripu, nyumba imekaa makini, unajua
Rangi nini, yani nyumba imekaa kama vile Ulaya Ulaya hivi, au sio?
kabisa, nyumba imekaa classic. Na kwenye video pia ameonekana Zari akiwa amepaki gari yake pale nje pale kijijini kwao kule, si ndivyo?
Kweli.
Yani ni mazingira fulani hivi amazing sana, yani mazingira ambayo una feel confident na vitu kama hivyo. Lakini Zari ametuonyesha pia yuko na babake mzazi na ameweza kuweka kwenye moja ya fan page, au sio? Ya moja kati ya page ya shabiki yake kwenye mitandao ya kijamii, mtandao hasa wa Instagram. Na akaonekana kwamba kweli yuko na babake mzazi, nyumba ameshaikamilisha, nyumba ni kali, na anaonekana kabisa pia kuna watoto watoto pale, unajua kijijini watoto watoto wanakuwepo. Kwa watu wa mwanzo pia wakawa wanasema kwamba hata watoto walikuwa wanavaa nguo chafu chafu, lakini sasa hivi mazingira kabadilisha, watoto wanavaa vizuri na vitu kama hivyo. Kwa
Watu wanasema kwamba Zari kwa sababu unajua kipindi hii video ukimsikiliza anasema kwamba sijui village life sijui nini, si ndivyo?
Kabisa.
Sasa watu wanamwambia kwamba Zari usiite hapo village, hapo hapo ni home sweet home.
Sweet,
Hapo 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 ndo umesomea, hapo ndo umekulia.
Kitambo chote
Wewe wazazi, yani anasema kwamba mpaka Ivan alikukutia hapo, au sio?
hapo.
Anasema watu wanasema kwamba hivi wewe Kampala UGANDA ulikuwa unaenda ndo unaona Ulaya kule umeenda. Yani ukitoka hapo kwenda Kampala pale unaona umefika Ulaya, mjini hatari yani huko ni zaidi ya Marekani yani.
Ndio mjini Mfunga safari kabisa.
Au sio? Lakini sasa hivi Zari unamuona anafika pale kidogo anaanza kusema oh sijui Sijui nini nini, watu na wewe hapo ni home sweet home, sio village nini, nyumbani.
Watu sweet home hapo, hamna cha village hapo, ni sweet home.
Yaani hapo wote unakuta majirani wote wale wanamjua Zari, bwana Zari vipi? Zari vipi?
Unajua
Wale ambao wamesoma nao na nini, unajua lazima kuna tumsera tu ambao zamani tulikuwa tunacheza naye, wale wajanja wale masharobalo wala sivyo, unakuta kidogo na wenyewe wana umri fulani hivi, wanamuona vipi bwana Zari vipi, anawakumbuka wale wana wale.
kabisa kitambo hicho wanacheza wale wajanja wale kipindi hicho umri umeenda, ona kipindi kitambo hicho na nakumbuka wale wana wale
Yaani unajua ni mazingira ya kawaida, yaani mtu yoyote lazima unatokea kule.
Kabisa.
Ukizingatia Zari ana historia ndefu, yaani pesa hizi za Zari ambazo tunamuona nazo sasa hivi si kwamba amekuwa nazo, si kwamba labda kazaliwa nazo, kazitafuta mwenyewe.
Sana. Kabisa.
Zari ni hustler, ametokea katika maisha ambayo ni ya chini, au sio?
Sana Kabisa.
Maisha ya kijijini, ambaye amepambana mpaka upambanaji wake leo upo katika high level. Kwa hiyo ni mwanadada ambaye anaonesha watu alichonacho, kwa sababu watu wanasema kwamba kama mtu umezaliwa pesa kwenu ukazikuta, hawanaga show off.
Na alikuwa na Hawana yeah.
Lakini kama mtu umepambana wewe ukaja kuzipata ukubwani, wewe.
Show unajipongeza ndingangu my car.
Yaani watu wanasema kwamba watu wengi wanamcheka nani? Wanamcheka Diamond, si ndivyo? Kwamba oh sijui nini ana show off sijui nini, lakini wanasema kwamba Diamond hizi pesa amezipata ukubwani.
Ana show off nini? Alikuwa hana pesa, amezikuta ukubwani.
Kwa hiyo mwacha aoneshe kwamba bwana mimi sasa hivi sio kama yule.
Mambo yamebadilika
Mambo yamebadilika bwana, nyie hamjui mambo yameshabadilika siku hizi.
Unashindwa kuelewa mambo, hamjui kama mambo yamebadilika.
Kwa hiyo lazima Zari aoneshe watu kwamba maisha yake ya sasa hivi si kama yale ya zamani. Si kama yale ya zamani.
Kabisa.
Kwa hiyo watu wanakutana naye kule, wale ambao walitembea nao pale awali na nini, bwana vipi Zari bwana, naona siku hizi bwana kidogo yuko vizuri.
Mambo yako ni mambo yako ni dede yente.
Tunaweza tukakumbushia. Zari sema wewe.
Wewe.
Bwana, ndo issue kama hiyo. Zari anaonekana akiwa kwenye mazingira ya kwao kijijini kwao kule, anaonekana na enjoy na vitu kama hivyo. Ametuonyesha mazingira kabisa. Baba yake mzazi ametuonyesha, au sio? Wanafanana sana na baba yake mzazi.
Sana.
Ukiona picha, video ambayo inamuonyesha baba yake mzazi, watu wamefurahi sana kumuona. Mvi
Pale nyuma unaona ndinga Zari pale ipo, imetulia pale nyeupe.
Ndinga Zari pale nyeupe. Kitu kali ile imetulia ni.
Inaonekana sasa kwa nini asiwahamishe wale wazazi wakaenda kuishi Kampala kule kwenye nyumba zake kule?
Unajua kuhamisha pia mazingira ya nyumbani ni nyumbani tu, au sio?
Alafu wenyewe pia wameshazoea pia kule, labda wapendi ile changanyikeni nini.
Mazingira mazingira unajua mazingira ya kiushuani
Yanakuwaga pia na changamoto zake. Kama hujazoea kukaa mazingira ya kishua, yani hujazoea kujichanganya nini, yani we vitu vyako ni hapo, ukitoka ni kwenye ndinga, kwenye ndinga unaenda labda supermarket unarudi, inakuwa pia ni changamoto.
Kweli.
Lakini kwa mazingira ya kawaida mtu umezoea kujichanganya kijijini nini fresh, au sio? Waga kidogo ni inakuwa fresh sana kwa
Alafu unajua kuna wazee wengine hawawezi wakakaa bila kujishughulisha kulima nini. Yaani mzee mwingine kuna mimi nilishawahi kuona mzee yani hawezi akakaa mjini.
Mazingira
Anakuja labda mjini kusalimia tu.
Kidogo tu anarudi.
Yaani anataka masaa yote awe shambani, anachekicheki mifugo, anafanya fanya.
Ndo anapata raha.
Yaani anasikia raha yani. Yaani si kukaa tu na kula na kulala. Kuna wazee wengine hawataki kuzembesha mwili, unajua miili yao.
Ya miili yao.
Unajua sasa hivi vijana sasa hivi wanataka kula na kulala.
Ya.
Lakini wazee wale wanasema we hamna.
Kipindi hicho si smartphone ilikuwa hamna. Sasa hivi kuna ma smartphone, kwa hiyo wazee ambao sasa hivi ndo wanaelekea kwa uzeeni kule, changamoto. Yaani mtu anataka asiishiwe na bando, au sio? Mtandaoni atalala kitandani, ataamka, atakula, atarudi kitandani, anaingia mtandaoni Instagram kuona Zari kafanya nini, au sio?
Check check huko.
Cheki Zari kafanya nini pale, mjengo mpya Zari nini kaonyesha nini, ndinga nini, au sio?
Na mzee huyo.
Kabisa. Kwa hiyo ni issue ambayo inaonekana kwa sasa hivi kwa Zari, design kama Zari kwa upande wake anaonyesha mazingira fulani hivi classic ya kwao sasa hivi, tofauti na jinsi ambavyo yalikuwa mwanzo.
Kweli.
Watu walimsema sana mitandaoni
Sana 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 sana
kwamba Zari nyumbani kwao wamewasahau, anaonyesha show off, mbona hata huku kwao kwani hujafanya vitu, yani vile vijembe vile. Zari akaonyesha jeuri yake.
Ya kwamba bwana mimi bwana msiongeongee vitu ambavyo hamvijui.
Kabisa.
Lakini sometimes watu wanasema kwamba Instagram inasaidia kuchange maisha ya mtu.
Kabisa.
Wanasema kwamba muda mwingine labda Zari asingerekebisha pale pasipo kuchambwa na wana Insta. Sasa lakini watu bwana wanafuatilia walipataje nyumba?
Umbea huu, unajua umbea tena, watu wanajua
Hebu tuonyeshe Zari. Yaani mwanamke Zari akijipiga selfie ile pale, si ndivyo?
Eh.
Watu wanaangalia huko nyuma kumekaaje na hapa amepiga selfie wapi?
Eh.
Kama waliangalia mpaka kwenye ile video ya nani ya Magix Enga na Tanasha, au sio? Wakaona chips kavu pale.
Wakasema, producer Tanasha anakula chips kavu.
Producer anakula chips kavu na watu wanaonekana kabisa ni kwamba wamezoea kuweza kuchunguza kwamba wamepiga selfie wapi, huko nyuma kuna nini.
Kweli. Kweli.
Wana zoom, wanaangalia mazingira, ndo wanakuja kupata majibu. Aha, kumbe Zari alienda alikamilishaga ule mjengo wa kwao kule UGANDA. Kwa mambo sasa hivi ni ya dedeyente. Kwa mahesabu ya kawaida of course inaonekana kwamba kule kwa MJENGO ambao umeujenga kule, kwa mahesabu ya kawaida ukiuangalia kwa mbali, au sio?
Mambo ni mengi.
Kwa mazingira
Wewe mtaalamu ambaye una nyumba yako.
Kwa mazingira ya kijijini pale, si ndivyo? Kama mazingira ya kijijini kwa UGANDA hatujui, si ndivyo? Lakini kibongo bongo unaweza kusema kwamba sio MJENGO ambao ni chini ya zaidi ya milioni 30 kwa mazingira ya kijijini, au sio?
Lakini kwa hapa Tanzania.
Kwa sababu ni MJENGO ambao ni mkubwa, au sio?
Sana.
Na ameukamilisha kabisa.
Sana.
Kwa ni mazingira fulani hivi classic sana ambayo yako vizuri sana ambayo Zari ameweza kuwafanyia, ameweza kumtengenezea mzee wake, babake mzazi. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na issue hiyo ya Zari kuweza kufanya kitu kama hicho? Dropisha comment yako hapo chini, lakini pia gonga like na kusubscribe kwa ajili ya update na mastori kibao.